Hello, okay, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwanza kabisa naomba uweze kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuona video yangu kila ninapotoa. Leo nafundisha kitu muhimu sana, urembo wa uso. Kama una mafuta mengi, kama una mikunjo mingi, yani uso unaelekea kuwa wa kizee, ukitumia hii technique, yani hiyo mikunjo itatoka kwa dakika 5 tu, na unatakiwa utumie at least kila weekend. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuona nini ambacho imefanya ili uweze kunufaika. Karibuni, subscribe na pia ushare kwa wenzako waje kujifunza urembo asilia. Asanteni. Okay, vitu vya muhimu kabisa leo kuna yai na napkin au tissue. Kwa hiyo tunavunja yai yetu, lakini sisi ambacho tunatumia leo sio kile kiini cha njano. Tutatumia ule ute wa yai tu. Hakikisha katika bakuli lako unaingia tu ule ute, kiini kisiingie. Kwa hiyo tunatumia tu ute kutoa mafuta na kunyanzi, kutoa yani vile vimgando mgando kwenye pua ambavyo tunaviona vyeupe vyeupe vyote vinatoka. Then tunatakiwa tuwe na hiyo napkin au tissue kwa ajili yani hiyo ndio itatumika kama maski. Utaona itakavyokuwa. Na hii kitu naambia mjaribu, kwa sababu yani hamtokuja kujuta, wala hii sio kitu, yani sio kitu ya kawaida. Fanyeni mtaona matokeo wenyewe. Ya, hii hapa ndo tissue yetu. Sasa kinachoanza hapa ni kupaka hiyo ute wa yai. Unapaka vizuri, yani uso mzima, sana sana eneo lile ambalo limekuwa affected, eneo ambalo labda una vipele vingi, eneo ambalo labda una mafuta mengi sana sana puani, wale watu wenye mafuta yani kama vidole vyeupe puani, unapaka. Okay, then baada ya kupaka unachukua tissue yako unaiweka, na ukishaweka tena tissue unaweka tena ute wa yai juu ya ile tissue. Hakikisha ile tissue inaloana kabisa na ule ute wa yai. Ya, unasambaza vizuri pote. Ya, au nimeshindwa kupumua vizuri ndio maana nikaamua kuchana sehemu ya pua kidogo ili niweze kupumua. Ya, paka pote kwenye komwe, kwenye pua, kwenye huku kwenye mashavu, unaweka tishu yako chini, unaweka ute, unaweka tishu, unaweka tena ute juu ya tishu ili iweze kushika vizuri, ili tishu yako iweze kushika vizuri kwenye ngozi. Na yai tunavyojua kwamba lina virutubisho vyote vya muhimu katika urembo wa asili. Ni urembo wa nywele, wa uso, wa kila kitu. Unapotumia yai vizuri unapata urembo wa asili. Kwa hiyo hapo kitakachoenda kutokea leo na imani hautokuja kuacha kukitumia. Na nakwambia naomba ujaribu wewe, pia ushare kwa marafiki zako nao waweze kujaribu, na pia mje mnipe majibu hapa hapa kwenye channel hii hapo chini kwenye comments. Okay. Baada ya hapo unakaa dakika 30. Mimi nimeona zinachelewa kama maji pepei. Mpaka pakauke kabisa, pawe pakavu sana. Yaani pakauke mpaka usikie uso unakamana, ukishika hivi hiyo napkin au tissue unaona kabisa hamna maji maji ya mayai. Baada ya hapo tunakuja kuibandua hiyo napkin. Ibandue taratibu. Unavyoibandua utaona inatoka na vitu, inatoka na uchafu wote. Unaona unavyoivuta pale uchafu wote unatoka kama hivyo, inatoka na mafuta yote. Yaani hichi kitu sio hadisi. Yanatoka na uchafu na mafuta yote, na kuja kuiangalia baadaye hiyo napkin kwa nyuma, utakuja hapo kwa juu ukija kuitoka iangalia, utaona mafuta mafuta, yani kama uchafu uchafu umegandia pale. Huo ndio ule uchafu ambao umeganda kwenye uso. Hapo tunatoa dead cells zote, cells zilizokufa, cells ambazo zilikuwa zinasababisha upate mapele, zinasababisha upate makunyanzi, yani uso ujikunje, unasababisha yani upate mahalala usoni, zote zinatoka kwenye hiyo napkin. Nakwambia hii kitu sio masiara, ni kitu cha serious. Yaani uende ukajaribu afu uje utupe facts, utupe comments hapa kwamba kweli imeweka katika uso wako. Kwa hiyo hivyo tunabandua vizuri. Baada ya hapo utaona tu changes, ukijishika hivi utasikia uso umekuwa laini sana. Yaani kama uko na mafuta mafuta yamesimama puani, hautoyasikia tena. Baada ya hapo unaenda kunawa na maji safi kabisa tena ya uvuguvugu. Alafu hiyo tupe feedback utakavyojisikia. Yaani ngozi inakuwa laini kama mnavyoona hapo baada ya mimi kunawa. Utakavyotumia hii kitu na kuhakikishia hautakuja kuacha. Utakuwa unatumia kila siku. Yaani sipende kutumia vipodozi ambavyo vina makemikali, maana si salama kwa afya zetu. Kwa hiyo tumieni hivi vitu vya asili. Asanteni, subscribe na pia ushare kwa marafiki zako wajifunze. Kwaherini.